Clatous Chota Chama ana miaka 34. Tarehe 18 mwezi wa 6 huu anaeneza miaka 35. Guys, nimesikia tetesi Chama ameongezewa mkataba wa miaka 2. Tuhuzunike. Ina maana anakuja kumaliza mkataba na miaka 37. Hii ni hasara. Hii ni hasara. Tutatumia pesa nyingi kumsajili, pesa ambazo tulikuwa tuna uwezo wa kuzalisha vipaji. Hizo project miaka 35 mchezaji apewe mkataba miaka 2. Tunamwacha Fei mwenye
Jana kuna watu walikaa kileleni kwa masaa sio timia 24. Yaani shoti ni status ya viwansi. Bwana, hii ndio miondoko na hizi ndio feeling za kukaa kileleni. Unajua sehemu ikiwa mahala pako unaga shida, unaga stress, unaga wasiwasi. Lakini kama sehemu sio ya kwako utakaa kwa pressure na wasiwasi mwingi sana. Bwana Yanga Afrika akamwambia mwenye sehemu yangu nipo na nakuja, nisubiri nicheze. Tumempiga mtu chuma tatu Singida amepania, lakini amekaa chuma hizi tatu. Afu aone tumerudi zetu kileleni pale, tunaongoza ligi na hatuna hata mpango wa kupoteza alama, hatuna. Na sasa hivi hapa tumekuja zetu Kinjada, maeneo fulani hivi ya Kinyamwezi, yani maeneo fulani ya kupoa. Ujiulize kuna nini? Unajua kuna nini hapa? Clement Mzize, Striker Force, jitu hatari kutoka Iringa huko. Wanyalukolo wenyewe wanakwambia huyu ndio mwanaume, huyu ndio mwamba wetu, ameiweka Iringa mabegani. Yaani baada ya Lipuli basi ni Clementino Mzize. Bwana anarudi kwao, anarudisha kwao Clement Mzize, Mzize Foundation. Ni hatari.
Kwenye mechi ya Yanga dhidi ya Singida kuna kitendo cha ungwana kilifanyika. Wakati beki Bakari Mwamnyeto ameingizwa kutokea bench, alipewa beji yake ya unahodha, lakini mashabiki wa Yanga wengi walikuwa wanampigia makofi na yeye akaitika kwa kupiga makofi. Ile ndivyo inavyotakiwa na kile ndio kitendo cha ungwana ambao mwanzoni niliwasema wanayanga kwamba mna ukosoaji wa ubaguzi, wa kibaguzi. Naona somo limewaingia vizuri na jana mmeonyesha kwa vitendo. Sasa pale naweza kusema mmemrudisha mchezoni kapteni wenu Bakari Mwamnyeto, na hivi ndivyo inavyotakiwa. Pale ameshajifunza kwa ambapo aliteleza, ameona nguvu ya wanayanga na ameona umuhimu wa kurudi kwenye njia zake za kawaida, na ile ndiyo ambayo inatakiwa kwenye mpira wa miguu na sio ukosoaji wa kishamba kana kwamba mpira ni kitu rahisi kucheza, kwamba mtu hawezi kukosea. Wao wenyewe wana makosa kibao. Kwa hiyo kile cha jana, mimi kama mtu mlevi wa mpira wa miguu nimefurahi sana. Najua Bakari alikuwa amefurahi sana sana sana. Wanayanga wamempiga makofi, sio kitu rahisi ukizingatia walipoteza mchezo. Kwa hiyo wanayanga mmeonyesha mkielekezwa jambo mnaweza kufanya. Sasa hivi ndivyo ambavyo tunatakiwa tuujenge mpira na kulinda wachezaji. Wachezaji ni hazina, sio rahisi kwa mchezaji wa Simba au Yanga na kuishi na pressure. Yaani mngeendelea tu kumsakama sakama mngempoteza nahodha kwenye saikolojia, ila mmefanya kitu wonderful. Wanayanga, pokeeni maua yenu, mmefanya kitu cha kiwana michezo kabisa kwa nahodha Bakari Mwamnyeto.
Sisi hatuna mahesabu na Singida wala hatufikiri Singida. Tunajua mechi ya mtu na shangazi yake, yani mtu na shangazi yake amecheza, hatufikiri hiyo game. Tumeona game mind mmetengeneza eti metacha eti ugomvi eti kagoma kutoka, mmemtuma afute picha sio ni nini. Sisi hatushtui hata kidogo, sisi tunajua yani hatuna mahesabu na mechi ya Singida eti mtapoteza, ila cha kuhakikishia lazima Simba tushinde game zetu na kuhakikisha Yanga lazima apoteze game ili Simba awe bingwa. Lazima, sio ombi, sio ombi, ni lazima Simba ashinde game zake na lazima Yanga apoteze mechi, lazima. Mnyama anataka ubingwa. Ya sisi tukitaka ubingwa hatumwangalii mtu usoni, hatucheki na mtu, hatucheki na kima. Jasusi katuambia, jasusi wetu katuambia sio game hii. Hii game ngumu sio hii. Hii ina mipango mingi. Ipo game lazima mpoteze. Lazima mtapoteza hiyo game. Okelo Pacome na Okello wana ugomvi mkubwa. Pacome na Okello wana ugomvi mkubwa. Na ugomvi ambaye mtu akugombelezea. Pacome kakasirika, anasemaje? Nyota yake kaichukua yeye, nyota yake. Mademu wote kachukua yeye, mademu wote anaongelea yeye, yeye kafifia, asikiki. Pacome leo inamuuma, mademu zake watu wamechukua. Yaani nyota yake kuna mtu kaichukua, leo inamuuma.